La Kenya. Hakuna jamii iko Kenya kimakosa. Mungu ndio alipanga tuwe sisi wote hapa, na kazi yangu kama kiongozi wa taifa ni kuunganisha jamii zote kutoka pande zote, kutoka kaunti zote. Watu wa Kenya wakae pamoja, ndio tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo, tuondoe chuki, tuondoe ukabila, tuondoe migawanyiko, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani jameni? Si inasemekana umoja ni nguvu? Munasema tuungane ama tutengane? Niunganishe Wakenya wote kutoka jamii zote, kutoka pande zote, tushughulike na mambo ya maendeleo, tusomeshe watoto wetu, tushughulike na kilimo, tuunganishe stima, tujenge barabara, tuweke maji, Kenya isonge mbele. Hebu nione wala anasema kazi yetu. Jameni, tumekubaliana, si ndio? Kuna wengine wanasema ati tugawane, ati hawa ni wa kabila hii, sijui hawa ni wa kabila ile, chama hii, sijui chama gani, sijui pande hii, sijui mlima, sijui kwa lake, sijui kwa ocean. Sasa tukienda hiyo barabara, si Kenya hii itasambaratika? Ah, hiyo maneno hatuwezi, tusikubali kabisa hiyo maneno. Ama namna gani jameni? Mnasema tuunganishe Kenya ikuwe moja na tusukume maendeleo kabisa. Na unajua siku ya siasa itakuja. Saa hizi ni saa ya kazi, ama namna gani? Si saa hii kila mtu ashughulike na ile kazi amepatiwa. MCA ako na kazi yake ashughulike, mjumbe ako na kazi yake ashughulike, gavana ako na yake ashughulike, mimi niko na yangu nishughulike. Siku ya mtihani ikifika, si nyinyi ndio mtasahihisha? Ama namna gani jameni? Si ndio? Ama namna gani? Si nyinyi ndio mtamark kila mtu, mnasema huyu amepita mtihani aendelee, huyu ameanguka mtihani aende nyumbani. Basi tunasonga mbele na Kenya. Ama namna gani, watu wa Embu? Tumekubaliana tuendelee namna hiyo. Saa hizi ni saa ya siasa ama ya kazi? Saa hii ni saa ya siasa ama maendeleo? Tushughulike na maendeleo. Bas, mimi niko hapo.